Pazia la Hadithi.
Dar es Salaam haijawahi kulala. Usiku wa Kariakoo, taa za barabarani zilikuwa zinamulika mvuke wa pilau na mishkaki. Kila jioni, karibu na stendi ya daladala za Mbagala, kulikuwa na mama ntilie mmoja aliyefahamika sana, Mama Rehema. Chakula chake kilisifiwa kuliko sehemu zote. Watu walikuwa wakisema, huyu mama ana mkono wa baraka. Lakini kulikuwa na kitu cha ajabu. Hakuwahi kununua nyama mchana, hakuwahi kuonekana sokoni, na kila Ijumaa usiku alifunga mapema kuliko kawaida. Juma, dereva wa bodaboda, alikuwa mteja wake wa kila siku. "Leo nyama imekuwa tamu sana mama," alisema huku akimeza kipande cha nyama ya supu.
Nyama ya leo mbona tamu sana aise.
Mama Rehema alitabasamu kimya kimya. Tabasamu lake halikuwa la kawaida. Lilikuwa kama mtu anayejua siri nzito. Wiki iliyofuata, kijana mmoja wa mtaani alipotea. Hakukuwa na dalili. Simu yake ilipatikana karibu na dampo la taka, umbali wa mita chache tu kutoka kibanda cha Mama Rehema. Watu walizungumza chini chini, lakini hakuna aliyethubutu kusema wazi. Kwa nini? Kwa sababu kila mtu alikula pale. Usiku mmoja wa mvua, Juma alirudi kuchukua pochi yake aliyosahau. Kibanda kilikuwa kimefungwa, lakini taa ya ndani iliwaka. Alisogea dirishani. Harufu ya damu ilimchoma puani. Alisikia sauti ya kitu kikikatwa, cha cha cha. Alipochungulia, aliganda. Mama Rehema alikuwa akikatakata kitu kilichofanana na mkono wa binadamu. Ngozi ilikuwa bado na alama ya tatu. Pembeni kulikuwa na mfuko wenye viatu vya shule. Juma alirudi nyuma kwa hofu, lakini ghafla mlango ulifunguka. "Umeona usichopaswa kuona." Sauti ya Mama Rehema ilisikika nzito kama si yake. Macho yake yalikuwa mekundu. Uso wake ulikuwa kama umezeeka ghafla miaka 20. Juma alikimbia kwenye mvua. Asubuhi yake polisi walifika. Walikuta kibanda kimechomwa moto. Ndani walikuta mabaki ya mifupa na sufuria kubwa iliyokuwa bado na mabaki ya supu nzito yenye harufu ya ajabu. Mama Rehema hakupatikana, lakini watu wa mtaa walianza kuugua. Baadhi walikuwa wakipata ndoto za ajabu, wakiona mikono ikiwasalimia gizani. Wiki chache baadaye, Juma alipatikana amekufa chumbani kwake. Uso wake ulikuwa umejaa hofu. Mdomoni mwake kulikuwa na mchanga mwekundu. Ukutani aliandika kwa damu, "Tulikuwa tukila wenzetu." Mpaka leo eneo lile limeachwa wazi. Hakuna anayekaa pale. Lakini kila usiku wa Ijumaa, wakazi wa karibu wanasema wanahisi harufu ya pilau na sauti ya mwanamke akisema kwa sauti ya upole, "Karibu mteja, leo nyama ni tamu sana." Na cha kutisha zaidi, watu wanaosema wameiona sura yake gizani wanakufa ndani ya siku 7.
Kwa simulizi nyingine, usisahau kusubscribe, kushare na kubonyeza alama ya kengele. Hadi wakati mwingine.
على حديث.